What's up, good people? It's your boy Conley Mbagi on Compass 254.
54.
Mambo vipi kizee?
Mr. Conley, leo nimeshinda vyema tena sana sana.
Usafi. Wow, that's nice. Maridadi kabisa mzee.
And what about you, man?
Ah, mimi niko safi. Napumua kizee.
Safi sana.
Simba si unajua na nguru.
Ah, Simba yuko alert anytime.
Kabisa kabisa. So leo Compass napeleka wapi kizee?
Compass, unajua Kenya ni yetu sisi wote na tunaipenda kabisa.
Yeah, true.
Lakini sasa vile Gachagua alisema ile interview yake, Kenya we are heading nowhere. As a country, wacha niseme ni Mungu anatulinda.
You're going bad, bad direction.
Yes. Yes, ni Mungu tu anatulinda, but mambo na uongozi hakuna hapo.
Baki.
Hakuna hapo kabisa.
Baki sijui tunaraniwa aje. Mi nimefail kuunderstand mpaka nimeshtuka baki.
Na hizi vitu tunaona tu lakini tunanyamaza. Kwa sababu sasa tukisema hivi, last year kulikuwa na war South Sudan na one of the generals akasema Kenya isi wachokore na Ruto ana deal na gold kutoka huko na wanajua.
Najua.
Na unajua hiyo mambo ikanyamaza tu.
Sahii Gachagua amechukua tena, amesema tena.
Ndio hii Gachagua ameileta.
Why tunainterfere na rasilimali za watu?
Ni noma manze.
Why?
Hii kitu tunaweza kuwa hata invaded na hizo country zingine, kwa sababu huyu Hemedti alikuwa anataka hata kuchukua some parts of Southern Sudan, na ndio kumbe Ruto akawapatia audience, wakaja wakafanya mkutano yao hapa KICC. Unaona, huyu Hemedti anatekana na ICC, crimes against humanity. Na Kiir alikataa hiyo maneno kabisa, na Ruto akarecognize Hemedti.
Tunaona sasa anaanza kuleta conflict.
Na kumbe hata si juu ya Kenya, yani yeye ni biashara zake.
Sasa hii ni madeals na madeals. Mimi nakwambia watu wanachapa madeals hapa nje bagi.
Lakini hii pesa yote itamani ya nini?
Utakufa utaziacha hapa hapa tu.
Kwani huyu mtu angalii Mobutu, Gaddafi, huyu jamaa mwingine Samuel Doe.
Hata afadhali Gaddafi alikuwa akirun nchi yake fiti. Eh?
Ai, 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 ai.
Gaddafi alikuwa akirun fiti nani nchi yake fiti.
Kabisa.
Watu wanalipwa.
Juu nakumbuka hata alikuwa analipa graduates wakae tu home mpaka wapate job
Haya, ukiwa uko na mimba, wife wako ukiwa mimba na uko na job na wewe ni jamaa, unalipa every month.
Every month. Sasa angalia Hemedti. Now soldiers wa Kiir wamepiga Hemedti zile towns huyu Hemedti alikuwa amecapture, RAF zenye alikuwa amecapture. Kiir amezichukua zote mpaka kumbe alikuwa amecapture palace, presidential palace. So Hemedti ameenda underground, Ameenda missing.
Ameenda missing.
Haya, na ndio anatuma Raila kwa special envoy, kai Raila pia anashikishwa Wakakataa.
Jamaa wakakataa, lakini.
Juu ni ufala. Haya, wachana na hiyo tena. Angalia ameenda Kosovo. Hii hoteli ya Dolphin yenye iko Shanzu, kumbe ni yake in partnership na huyo prezi wa Kosovo.
Najua hiyo mwanzo hiyo nani hotel ilikuwa chain of hotels, ilikuwa anaitwa Mr. Rudin. Yeye ndio alikuwa mwenye hizo hotel.
Hizo hotel,
Ilikuwa kuna Vasco da Gama, kuna Flamingo, kuna Dolphin. Mimi nilikuwa nikifanya Dolphin. Unaona?
Ama ndio likindia Ruto nini mzee? Wewe ndio uleteza madili.
Nilikuwa nafanya Dolphin. So nazijua vizuri. So hizo hotels inaweza kuwa ni ukweli.
Sasa walibai kwa huyo jamaa.
Alibai kwa huyo jamaa Mr. Rudin.
Haya. Immediately vile Ruto ali recognize Kosovo Kama state. Serbia wametupatia warning. Welelelelelele.
Amesema Serbia wako connected na Russia.
Na Serbia ni mabeste wa Russia.
Russia friends.
Na Putin jana aliinvite Kiir. Kiir alikuwa Russia jana.
Russia.
Na Kiir, Putin akaambia Kiir atampatia aid, hata military na sijui vitu gani atamhelp. Na huyu Putin pia anasaidia nani? Ibrahim Traore.
Traore. So na nchi yake, kumaanisha ukishikana na wewe vitu zako zinaenda fiti.
Lakini sasa akishikana na Kiir, ashikane na Ibrahim. Na sasa washajua Ruto ndio anachochea South Sudan. Tutaenda wapi? What are we going to do? Huyu Ruto mwenyewe.
Hiyo inatu create danger.
Haya, Uhuru
Lakini pia vile vile kitu ambayo itatusaidia ni nini bagi? Unajua wananchi wako against hiyo mambo.
huyo mtu.
Ndio I think pia wao
Yes. Wanalegeza
wanaregesha juu wanajua wananchi hawataki mambo.
kuturarua.
So unajua wanaona ile pia huruma ya wananchi.
Wanajua tu mtu corrupt.
Yeah.
Na ndio kwa maana akakuwa the second corrupt person in the world. Unaona sasa wazungu hawakuenda wakudanganya. Walisema tu peupe. Haya, angalia sasa. Mkenya Wakongomani hawataki wa Kenya. Juu Ruto alipeleka soldiers wetu huko Congo. Ni kama ana support M23. Na M23 ni watu wa Kagame.
Yaani kila mahali anavuruga baki.
Noma.
Haya, angalie Gachagua alikuwa anasema, Gachagua alikuwa anasema kuwa alikuwa amemuofa sijui nilikuwa ni bilioni 3.
Na Yesu alikuwa amesema 10 billion.
Sasa Gachagua si alisema alikuwa amemuofa kuna pesa mpaka alikuwa iko na hizo recordings.
3.
Waka meet hiyo State House na hiyo safe house. Kumbe huwa kuna kuanga na State House, kuna kwa safe house.
State House ni kubwa. State House ni kubwa.
So kuna kuanga na safe house along hiyo State House.
Obvious. It is possible.
Waka.
It is possible.
Sasa kama unajua unaenda kuofa mtu do, mbona kwa nini usimsearch? Unaacha paka mtu anaingia na hizo device za kunani za kurecord,
Sasa ukimsearch inakuwa ni kama unambelittle. Yaani unamdharau sana na unajua yeye ni VP. So unafaa hata kama ni president au ni VP.
lakini hutaki kuacha evidence baki.
Yeye ni fala. Unajua alikuwa ameunderrate Gachagua, alikuwa anajua Gachagua ni bonzo ingine noma sana. Wewe ushaona Gachagua kiminya? Fuku. So aliona hii kimtu vile kinaminya hivi nini nini, ana eating etiquette nini, huyu mtu ni bonzo sana. Usiwahi underrate mtu. Huyu mtu unaona ni bonzo.
Mazo especially wakati unampiga war.
We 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 we. Huyu mtu ni genius. We unaona ngata vile magenius hukaa mabonzolo bonzolo tu.
Bonzo bonzo tu nafikiri ni far.
Lakini akili
We! Sasa ako na recording zote.
ile kitu iko, ma MP zetu ni kama wanalala. Ma MP zetu wanalala na kwa ukweli Ruto anafaa kuwa tu impeached.
Mi naona MPs ndo wanalala sana. Maanake wakiambiwa twende left, twende right, kwa nini wasikatae?
Support hii sawa. Sasa si support
Ni nini inawafanya wasikatae? Ama ni do? Juu mi nafikiri ni do sana, wanaoshwa na do mingi sana.
Oh, ni ushasema ni pesa. Once umebaiwa na mtu, once mtu amekununua aunanga sei.
Tamaa. Au ma MP wetu wanakuwa na tamaa kama madogi za matanga.
Walibaiwa. Au kumbuki Raila akishindwa wote walikuwa ndani State House. Wana support Ruto, wana support Ruto, wana support Ruto. Hata wale walikuwa Azimio wana abandon Azimio na it was money.
Mi kitu ambayo iliniudhi, angalia finance bill wakati ilikuwa inasema isisainiwe. Wanapinga, wanapinga, wanapinga. Ruto aliposema sasa
Amewachilia ai support tena.
ameachilia tena tena, hao ndo wanapiga makofi.
Wanapiga makofi.
Yaani wanaonekana maponzo.
Hawa MPs wetu wako chini sana. Nimeona Huyu MC Onyonka, MP wa Kisii anaitwa Onyonka anasema, oh, my MCAs hawafai kulipwa 86,000 na hao wanalipwa 1 million. Hatukatai. So wewe Onyonka unasemaje? Unasema hii pesa ni mingi, irudishwe chini, mlipwe 100,000 ama 200, ama unasema wage bill iko too high mpaka sasa hizo pesa zenyu, salary zenyu zinafaa zikatwe. Manake huwezi sema MCAs wanalipwa pesa ya chini na wewe unalipwa 1 million, so unataka huo MCA alipwe half a million. Kenya tuna struggle, madaktari hawana chapa, walimu, eh?
Tuna struggle yenyewe. Mwanzo hizo ndio hiyo
So kuja peupe peupe wewe Onyonka, unajua nimekuja kuona politicians wengi ni
ya craft.
they are crafty. Every day Onyonka anakonga kwa breakfast show Citizen, vile anajifanyia ni mtu wa watu.
Hiyo mishahara na bagile tulikuwa tumeongelea, mishahara yote inatakana ipunguze yote, iende chini kabisa.
Yes, iende chini na hizo marupurupu zao zote,
Na kama uko kwa government hautakikani kuchukua tenda yoyote, any tenda, wacha wananchi hao ndo nani wanapatiwa hizo tenda.
haufai
Wewe wakati kuna kwa government inatakana userve wananchi, sio kuchukua matenders na madeals. Hiyo ndio inachangia mpaka hao jamaa wanakuwa na tamaa sana, wanatumia kila njia wapatiwe seat
wapate pesa. Haya, isitoshe, angalia mambo ya fertilizer. Russia ilitupatia karibu 34,000 metric tons bure, zikienda zikikuwa repackaged tukauziwa.
free.
Ndio huyu former VP anasema, na ni ukweli juu utasema okay, zenye Russia ilitupatia msaada ziko wapi? We want them.
Na kumbuka huyo mtu amefanya hivyo yuko scot free.
Yes. Haya, Ukraine ikapatiana ngano 25,000 metric tons. Hiyo ngano ilienda wapi?
Chilikindwa.
Ah, manze tunaumizwa manze. Hii Kenya tukapata president mzuri, tunakuwa Singapore. Tunakuwa Singapore.
Sisi mazee au maleaders wetu ni walafi, ni walafi, ni walafi kupita sijui kupita nini.
Eh? Haya, Linturi kumbe anajua tu anakuwa framed. Juu hiyo fertilizer ilikuwa na mamawe, ilikuwa fertilizer mbaya, na yote ilitoka kwa kuna jamaa alipewa hiyo tenda. Sijui ni Dave Kia ama sijui ni nani. Hizo vitu zote Linturi anajua. Badala aseme tu kama angekuwa mtu tu mtrue, angesema mimi nakuwa tu vindicated hapa. Ule mtu mwenye hizi vitu ni president.
Si aliambia chorea, bebe huo mzigo. Aliambiwa bebe huo mzigo.
President ndio mwenye hizo. So sisi Kenyans tumewachwa tuumie. Hakuna mtu mzuri. Eh?
Mimi nakwambia 2027 natakana au wote waende home wote.
Wote waende home.
Wale ambao watabaki wakina Babu Owino, wakina Sifuna, wakina
Eh? Hata paka nimeanza kuona hawa Babu Owino, Sifuna tena maybe wanaweza kuwa crafty. Manake wako kwa system already. We just need new faces, new people.
Lakini unajua jamaa wanataka kufight. Bagi nishaona au jamaa wanataka kufight, lakini ukiwa peke yako utafightaje Bagi?
Eh? Kukua pekee ni ngumu.
Unajaribu lakini unapigwa vita mzee kisaidi. Sasa unaona kama hii wakati nanio naitwaje huyu jamaa yuko ndani sasa hii. Huyu alikuwa governor Waititu.
Nani huyo? Waititu.
Unaona wakati alikuwa anarusha rusha kidogo, sasa hii amekuwa ndani. So pia Bagi kidogo unaogopa, una ile uogopa kidogo. Eh?
Ile kitu naona. Just be truthful. Just be truthful. Kwa sababu mimi mali na fault wakina Babu Owino, pali na fault Sifuna. Even right now wakijenga speech ama wakisema kitu yoyote, they cannot talk ill about Raila Amolo Odinga. They will just say, oh, ni mtu democratic sana, ni nini, bado wanamlimbikizia sifa.
Unajua Bagi au wako kwa chama na huyu ndo leader wako.
Toka kwa chama.
Huwezi ku betray leader wako.
Toka, hapana.
Sasa the best thing ni kama wanataka hivyo watoke tu, juu wao ni watu wazuri. Mimi naweza kusema wao ni watu wazuri, wanaweza tu kutoka. Eh?
Mimi
Ni kama vile umtukane babako, huwezi mtukana babako. Unaona, the best way, unaona kama mnakosana, unatoka, unahama, unaenda unachukua nyumba nyingine na unanyamaza, unafanya mambo yako.
Lakini yes, you're right. Lakini hao mbona wasiambie tu Raila peupe? Why are they shifting goalpost? Yani kitu straight hivi wanapitia pitia huku nyuma.
Pengine wamemwambia several times, nataka kusikia. Wewe utafanyaje?
Resign, sema "Ah, hapana."
Bagi, unajua very well hii kiti na mafuta, mtu hawezi resign. Bagi.
So
Wewe uko na family, utataka urege huko huko chini tena uanze kuteseka.
hawa watu wana pesa. Hawa akina Babu Owino, akina Sifuna hao.
Bagi, unajua wewe kitu, unajua hiyo hapo akiwa hapo au ndo wana protect vitu zao, mali zao. Kama uko na company, kama uko na nini, wana protect. Ukitoka mzee, there's nothing.
Then Kenya tuko na shida. Hakuna leader mzuri wa saa hii ati yuko atasemeni mzuri. Hapana.
Mi naona tu hao jamaa ni tu wamepelekwa kwa ukuta, lakini Babu Owino, Sifuna, oh, they're the best leaders. Ni vile tu wamewekwa kwa wall.
Mimi what I can say, the best leader so far naweza vouch for ni tu PK Salasya, kwa sababu the things huyu mlevi anafanya, wacha vile watu walikuwa wanaita Uhuru mlevi na Thika Highway ikakam. Salasya has done a lot, has done a lot,
Kuna MP hata ni Nyoro wamefanya mambo.
has done a lot,
Hata kina Babu Owino wamefanya mambo.
kwa sababu this guy Salasya, he doesn't favor anyone.
Kama uko wrong anakuambia uko wrong.
Kama uko wrong anakuambia uko wrong, and that is the way to go. Maneno yako kwa umbrella, under umbrella, let's say uko kwa umbrella ya ODM, so party leader unamheshimu hata akienda astray, akienda nini, we tu unamheshimu. No, you must realize ni watu wamekuweka hapo.
Mimi naweza sema hivi Baki. Unaona, it's a high time now. Wakina Babu Owino, wakina Sifuna wajitoe.
The earlier the better.
The earlier the better. Ama sivyo watapakwa uchafu tu bure. Na ni maleaders wazuri. Au wanaweza saidia hii Kenya ifike mahali. Watoke na mapema kabla jina yao haijachafuka. Juu unaona watu wanaanza kusema, wanaanza kutupatupa mawe tu kidogo.
Hey.
So before jina yao ichafuke, watoke, wajiunge kando, wajiweke kando, waunde chama yao.
Juu watu wanaweza wachafu. Unajua pia watu wanakaa wanaangalia.
Wanaangalia.
Unaweza kuwa mtu mzuri, lakini ule mtu una support ndo atafanya uanguke. Ni kama unaenda, wewe ni aspirant, unaenda ushago, then unatoka ushago na kuja maybe tao, alafu wale watu wanakupigia debe huko ushago ni wagondi, ni walevi, then hawa watu wanakuchomea, hawakujengi. Sasa ile wewe unarudi kubounce, unadhani manze mabesta wako wamekujengea. Watu wanakuangalia tu, mtu anatuletea walevi hapa na wezi wanatusumbua sumbua hapa.
Ni kama vile uwe chini.
Siku ya debe chini,
Ni kama vile uko na timu tu nzuri, uko na timu yako tu Harambee Stars, na mtu mmoja ndio mkali katika hiyo timu. Unajua hizi funga mabao because wale ambao wako nao pia ni fake.
anataka teamwork.
So anataka timu nzuri, teamwork nzuri ndio aweze kuperform. Bila teamwork nzuri hawezi kuperform. Hata ikiwa kuna mmoja ama wawili the best there, less.
Unasema Messi hawezi chenga kila mtu.
Atachengaje kila mtu kutokea goal mpaka mbele huko.
Kutoka chenga chenga chini chini chini, kabla hata afiki afunge ashachoka.
Ashachoka ama ametegwa, ameanguka huko chini.
Hata sina nguvu ya kupiga hii mpira.
So kurun gava inatakana teamwork na uwe na timu nzuri ambayo iko willing kufanya kazi, sio kupora.
Watu wamepora, watu wamepora brother, watu wamepora.
Wewe ushaona, we pita tu. Mimi nakwambia pita Muthaiga uone hizo gari ambazo zinaendeshwa.
Ah, ye.
Angalia, nenda Lavington uangalie, si watu tunaenda tunafanya madelivery huko.
Watu wamepora, watu wamepora proper.
Angalia hizo mahairas vile zinainushwa. Ni pesa tu ya wananchi.
Lakini naona Ruto akimaliza hii muhula wake, I don't know. But all in all ashakuwa damaged. Hii
It's hard, Bagi.
kujirepair Alafu sasa najua maybe huyu Gachagua siku za mwisho mwisho ndio election, maybe ndio atalikizwa mavideo.
It's very hard. Tena hata unajua sasa, unaona kama hizi anaanza kututolea pole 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 pole, utakuta kuna siri zingine bado amezihold, na the more anaenda kumfrustrate, the more atazitoa, na tutajua secrets mingi sana.
Hey! Atazitoa. Kuna mtu alisema Gachagua ni surgeon, heart surgeon, lakini aendi direct kwa heart, anaanza na makucha pole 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 pole, kabla afike kwa heart Ruto atakuwa shadai.
Si ni kama vile tocha zile wewe unafanywanga tocha ukishikwa jaja, jamaa hataki kudedi, lakini anaanza hizo makucha anakuja, mashikio, mapua,
Unavutwa sikia tu chungu. Ushasema kila kitu. Ushasema, wataka evidence gani ingine? Nawaambia zote.
akija akishika bolingo nangai, kwa almost kudai,
Kwanza bolingo ni vitu ndiambo. Bolingo na ngaa. Anyway.
ashike hizo balls mbili tu na plus,
Hata wacha applies.
ashike kidogo tu.
Azipige tu kofi.
Anasema.
Anyway, as Kenyans tunafaa tujue hii country iendi mahali pafiti na there's more to come, kwa sababu unaona Kagame amecut ties na Belgium, na manake Belgium pia walikuwa na mzuia zuia na hii mambo yake ya M23.
Yeah.
So Belgium pia ni superpower. Wacha tuone hiyo vita yake itaishia wapi.
Hizi ndo siku zake za mwisho huyo jamaa.
Na hiyo na Kagame akitolewa ama mambo ikienda mbaya kwa Kagame ita reflect bado here in Kenya, kwa sababu pia Kenya walijikuwa na kimbelembele sana kupeleka soldiers wapi? Congo. So wanajeshi wa Kagame na hao M23 Rwanda, M23 Kenyans, wa Congo hawawapendi. Hata there is a clip ilikuwa inasema Wakenya warudi kwao, Wakenya ndio wanakuja kuharibu ko.
Kongo.
So kuna mapresident tu wanaangalia juu history ya Kenya kurecognize Kosovo as state ili rub shoulders Russia na China na France.
Kongole.
So Putin ni kichwa hard sana. Sijui ni Xi Jinping, huu president wa China pia ni kichwa hard, wanaangalia tu Kenya pole pole pole. So Ruto anafaa atread carefully. Kama Russia inataka kuback up South Sudan
Hapo natakana awe careful.
na watampatia weapons, wampatie sijui economic what nini, watengeneze sijui ma refinery za mafuta now
Backup ya kutosha. Hata pia wakifanya hivyo, unajua ataka base hapo kwao.
definitely.
Ataweka base.
Na sasa unaweza pata huyu Kiir ameenda sha report hata Ruto
Huwezi jua.
juu sema ule ndo anaharibu nchi yangu.
Huwezi jua.
So ule ni Buda, ule anado how can I help you? Ruto is spoiling my country. Do something. Do something. Na Putin anasikia tu. Putin noma. Tunaweza kazi wa tunaweza kwa masanction manze tena vile sasa tunakauka ndio tukauke zaidi.
Zaidi mzee, tu hata tunalia hiyo kidogo tunapata ndo tunaikosa.
Tena inakatwa. Angalia USAID sasa ARVs na bla bla zote zimereduciwa. Sasa Russia pia zile mavitu zinatupatia tena Russia ikata.
Kati. Tutadai.
Anyway, kulikuwa na noma pia Kirinyaga. Gachagua ni kingpin wa Mount Kenya. Watu wasidanganye.
Yeye kwa sahii yeye ndo kingpin. Yeye ndo kingpin kwa sahii.
Yeye ndio kusema. Juu hata Uhuru akikuja tu aseme tena support Ruto, Uhuru ataanguka chini vibaya sana. So kuna MP hapa anajiita Wamumbi. Unaweza jiita jina ya Wamadhi nayo ni Chali Wamumbi. Sawa tu. Sasa alianza kutalk ill about Gachagua kule walikuwa kwa funeral. Alitoka mbio.
Hiyo ndio inatakana mkuki my friend.
Alitoka mbio. Alitoka mbio. Kwanza ile kitu aliharibu kabisa, akasema Nawaambia na kuna mtu anaweza nitisha. Uwe. Nekewe, neke, gwiyeno.
Oh. Oh. Chama.
Ilibidi mpaka priest alienda kumnyang'anya mic, baada anakwamilia mic ana priest akamwacha, wacha watu wamwende. Aliona giza.
Huyo atakanyaga huko tena.
Hawezi. Hawezi.
Juu jamaa hata anaweza mfuata paka huko kwake.
Aliona giza. Gwi. Diena go na diena kuowe. Nekoreka. Riggy G ni kingpin. Noma. So mimi nashangaa. Ama MP za akili zimeoza kwa sababu
Bana, wao umempewa na ramalasa sana.
hausomi ground, hausomi ground.
Rasa. Ignorance.
Ignorance. Ushasema.
Ignorance.
Ushasema. Alafu kuna jamaa former KICC chair Irungu Nyakera claims he was fired for saying he would skip Mount Kenya meeting and urging leaders to focus on development, not just politics, during President Ruto tour.
Visit, eh.
Akafutwa.
Asubuhi na mapema.
Oh, nimekuwa kama unani support. Yani Idi Amin.
Bana, au jamaa hata ukisema kitu mbaya tu kuhusu tu mzee, nenda home.
Enda home.
Futwa.
Unaona nani alikuwa anapiga, alionekana akipiga picha juu ya gari, Farouk Kibet. It is so wrong. Yani ukisema tu Ruto must go unapigwa tu picha chwap. But we don't know. Maybe alikuwa kwa gari anapiga tu picha nzuri nzuri. But sources zinasema hapo ukisema tu Ruto must go. Piam. You are marked, eh?
Next.
I will discipline you. But we don't know. Wacha tuone tu alikuwa anapiga picha in good faith.
Sasa hata kama kudiscipline, utadiscipline wangapi? Labda utawa basi Kenya yote nzima.
Yes. Yes. Utaua Kenya mzima.
Toa Kenya nzima. Na pia yeye akose kuelewa, pia yeye atadedi tu. Si hata atabaki.
Hata dedi. Hata die, hata dedi.
Kila mtu safari ni hiyo moja.
Alafu nakwambia Kenya manzi ni kunoma, lakini Mungu anatupenda.
Mungu anatupenda na Mungu anatulinda.
Juu bado tuna sosi.
Mungu anatulinda sana. Mungu anatujali.
Bado tuna sosi, tunang'ang'ana na mambo yetu. Na pesa inaporwa usiku na mchana. Mpaka leo America inasema, okay, US raises alarm about Kenya fake title deeds. Juu mpaka States inajua Kenya kuna ma fake title deeds. Na ukiona mambo kama hii inafanyika utapata kuna wazungu wamerushwa
Mwanzo hata Mombasa.
na ni madiplomats ama ni watu wako na say.
Oh. Sasa hii unakuwa mwangalifu hata pale unanunua ka land. Unaweza kuwa hata umechezwa.
Mimi naona manze kwenda kubuy tu land, acha niende tu ushago.
Enda ushago.
Mambo mingi hapana.
Anaenda ushago.
Mambo mingi hiyo
Baki. Cha tu niende ushago nikabuy land. Nijenge tu huko, najua hii ilikuwa ni ya babu yangu ama ilikuwa ni ya babangu, hiyo alikuwa nayo tokea kitambo. Didi iko.
ama ni ya neighbor, acha tu ni buy, sitaki mambo mingi.
Ama nikiona imezoea sana nanunua ma apartments hapo. Naingia naishi, story naishi.
Ni kunoma. Alafu unajua tena mabeste wako leo walifunga barabara manze. Huko Kimana on your way to Loitoktok.
This is crazy. How do you block the road because wanaume wamekataa kufanya duties zao? Hapa ni Kimana, ukielekea Loitoktok. Tumefungiwa hapa over an hour.
Wamadha wameleta noma. Hawapewi stick. No.
Wanapiga makelele, tufunga barabara.
Walifunga barabara 1 hour. Nani wakali?
Wacha mchezo.
1 hour. Hii stick ni deadly. Hii stick
Hii stick ni dawa baki. Unajua hivyo?
ni dawa.
Mimi nakwambia kosa kumpatia mwanamke stick.
Miti ni dawa.
Kosa kumpatia stick nzuri. Uone.
Hata shine shine, hata parara.
Mpatie stick nzuri asubuhi uone vile atakuwa amechangamka.
Hata shine, tena hata shine.
Mpaka utapikiwa mayai, utaikuwa yogurt juice imekuwa blended, mkate imechomwa vizuri nini.
Hiyo iko sawa. Tena hata skin yake inakuwa ni kama yoga na maziwa.
Na unajua asubuhi ukimpatia stick nzuri anaimba nyimbo za gospel proper.
Awache hizo. Awache hizo. Malaika wanashuka.
Anashuka mzee, stick imeingia proper.
Nakwambia ile utamu Mungu aliweka kwa mama.
Amepokea maji ya uzima.
So.
Toa majamaa wako, leta noma.
Lazima alete dobo mzee.
Noma. Very, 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 very. Na sasa na huko Kimana ni Wamasai.
1 hour. I think ni Umasaini huko. Kwani Umasaini ndo na wao Mombasa ndo anasifika kwa pumbo.
Kwa hizo dawa.
Stiki na wana dawa nyingine. Bwana wana dawa nyingine hawa Masai inatoka 45 inaingia na, lakini siku hizi wanakoroga na maji na manyasi ya Nairobi.
Mimi naona hawa kora hatuna hiyo dawa sijui itoke 45 and 9, uongo.
Ile dawa. Dawa. Ndio inaregea 0 degree.
Hawa Masai ati anauza paka asali. Asali Masai anauza. Inzi ndio inafuata, si nyuki. Sasa tu unaangalia
Ni mavi.
badala ya nyuki ifuate ni inzi. Hapana. Hii hapana.
Hii ni mavi.
Na unapata tu mtu neke.
Mwanzo hizo
Hapana.
dawa huko jua kali kwetu. Bwana watu wanazibai. Nyeke, mtu anakunja paka sura.
Wanabai tu kansa, hawajui. Au
Lakini kusema ukweli baki hizo dawa zao za huko kwao jenu ni fiti bwana.
maybe.
Unajua wao wanakulanga manyama hizi manini na nini. Na hiyo ndio chakula yao. Na washikwi na
Lakini mbona wamama wao wanazusha hapo Kimana? I know it, I think we will go there. Tuende tuko wiki mbili. Ah, the ball, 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 ball.
basi tano. Juu nashangaa Masai wa Masai wanaweza vitu kama
Kidogo kidogo waweke picha zetu kwa billboard. King, hao ni making wa huku, wa Kimana na Loitoktok.
King Swati.
Juu mbona wanauza dawa na wenyewe wafanyi kazi?
Juu wao ndo wanasifika, hata wazungu wakitoka huko Amerika, UK, Germany wanajua Masai na stiki wachezangi.
Siwezi kudanganya, siwezi kunywa hiyo dawa. Siwezi kunywa hiyo dawa.
Au kunywa dawa tena udai.
Unaweza dead. Tena unakunywa hivi kumbe umeweka excess. Scrotum zibust tu hapo. Ba, ba, ba.
Dead.
Dead. Unakam kuchekiwa mabengo zimebust.
Kwa sababu hiyo dawa.
Juu hiyo dawa. Ah, wacha tu ikae. Wacha ikae. Juu wako overrated.
Yeah.
They overrated. Hao mama walikuwa wengi bwana.
Tena barabara one up.
1 hour.
Wako honi sana. Bagi. Na nyegi namaliza.
Kuoni mimi nakwambia tutaenda huko mzee. Mimi nakwambia huko. Huko ndio makao. Analia tu bwana yangu, bwana yangu. Mimi niko hapa.
Wiki mbili.
Mimi niko hapa. Kuja tulipuane. Hizi vitu za kunyora zikuzane. Noma. So kulikuwa pia na issue tena. Ma MP tena. Ma MP wa mama.
Kwa kutoka wapi hao?
Huko tu Northeastern na ni ma nominated MP.
Achana nao, achana nao, achana nao. Acha apigane. Achana nao. Hiyo nimetuma kwanza, nilikuwa napiga nini? Napiga ikienda.
Yule ni nani? Hello? Ya kupigania ni mchezo. What is happening? Oh, YouTube.
Tena walipanguzana mbaya kwa parliament. Walipigana noma. Mi nadhani hiyo ni stick, hiyo ni stick.
Ni jua nini stiki ama nini tena? Hiyo inaweza kuwa ni stiki, jua mama kupigana hivi hivi bila nani, hiyo ni stiki.
Hiyo ni stick. Hiyo ni stick. Hiyo kuna mtu hapo parliament anakorogawa mama, anakorogawa mama akili.
Aliwapiga stiki ndio.
Juu ana fight juu ya
Hiyo ni stiki. Jamaa huyo.
ten, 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 ten.
Jamaa aliwalipua, maana yake ilikuwa ni wangapi? Wanne.
Walikuwa wawili, lakini sasa ni wamadhe walezi wanaangushana.
Mama Naona kama hiyo ilikuwa ni kama wangapi wa madha wanne.
Kwanza ni wa ODM nominated MP Umi Harun and Falhada Iman of Yala captured fighting outside parliament building earlier today. What are they fighting for?
Hiyo ni jamaa tu.
Jamaa. Kuna jamaa hapo
Aliwalepua mbaya.
sasa wanafightia tena stick. Hii ni stick. Hawa madha wanafightia nini?
Hii stick bwana, hii stick ina nini bwana? Mungu alitengenezaje bwana hii kitu?
Utamu ile Mungu aliweka kwa hii kitu.
Stick.
Hey!
Alipaka mafuta na upako.
Na kwa wamama. Hey! Wamama wako sawa bwana.
Ndio leo unaweza shinda paka mtu anaua mtu kwa sababu ya nani? Hiyo stick sijui ile kwa nini. Nano hii.
Unaona hii kitu. Wamama hii stick wameinamishia noma.
Anasema igwe.
Na wababa hiyo nini,
Noi.
Mungu aliweka utamu hapo noma.
Teme singasali.
Ai, you can't compare. Ikiwa hata mwanaume akigonjeka tu, ai, au ni tu rarui. Wasiwasi.
Mbaya. Mwanzo hapa Kenya mzee, ulete ugonjwa, ulete dawa ya stick, watu watanunua.
Watu watabai.
Useme tu hii dawa ukimeza ama ukikunywa inatoka 45 photomax, haina any effects.
La, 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 la.
Haina any effects. Wewe ukileta tu unakunywa tayari unakuwa fiti.
Mi nakwambia hiyo ni 24 hour economy. Utakuwa unaenda home bado tu watu wanakupigia simu, hello, hello, ile dawa, do you still have it?
Mzee utauza. Uko naye?
How much? Where are you? Unamwambia this is 3 a.m. No, no worries. I'll just pay extra, I'll pay extra.
Extra.
Hautalala.
Mzee hata ukiweka tao kumi kumi watu watabai. Hizo dawa zitaenda.
Watu unajua sasa hivi kuna shida hivi. Watu wengi wa steady. Unajua pia chums zina trigger deki.
Chums na wewe unaona MPs wanakuanga on 24/7, wanalipuana huko nani, badala ya kufanya kazi wanalipuana.
Yes. Juu wana do.
Juu chums ziko.
So kama una chums hii kitu haita trigger.
Hata una morali.
Lakini ukuwe na chums. Yaani wewe uko sawa.
Uko on 24/7.
Noma.
Yaani unangoja tu akupigia simu, unangoja tu ndo kalipue.
Juu akili iko relaxed. Hakuna stress. Yaani hii mwili itaki stress, hii mwili itaki stress tu kidogo inaharibu sasa zile parts nzuri.
Au kwa mabulingo na ngai tiki.
Yes. Na macho.
Huwezi kuona vizuri.
Part nzuri mulio kwanza. Alafu heart. Alafu sasa macho tu ya kucheki, kucheki. Hiyo walking style, hiyo walking style iko sawa.
Iko sawa, sawa. Uko na makunyi, uko na makunyi, super drive, nazicheki.
Super draw, Hizo sasa ndio part muhimu kwa mwili. Kosa do.
Hata una morali, hata uziangaliangi. Zinaweza kuwa zinapita hapo hata una
Kosa do. Ukaona tena unakosa tu high blood pressure. Du, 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 du. Ukikuwa na high blood pressure deki.
leki.
Juu sasa ipump damu.
Na ukikosa do kumaanisha hata ukulangi vizuri.
Alafu balance diet unaihata.
Tena una nguvu.
Hai pesa.
So we utakuwa failure in everything.
Hai pesa. Ruto tuachilie chapa. Hapana. Tunataka tu do.
Do circulate.
Do circulate mzee.
Isingie kwa mifuko ya wachache.
Ruto tuachilia do.
Circulate bwana. Juu
Unapata hata mademu wa fit, hata huwezi sema hi. Juu kabla useme hi, kwanza ushapiga.
nasemaje? Siku na huyo jamaa video yake je tutaekea. Huyo jamaa lazima aje.
We. Anasema hizi kati ya mdemu kwa dinga, hiyo na kati ya gharama.
Shida mingi, mara gasi imeisha, mara amekuwa mgonjwa ghafla.
So hapana.
Manze mmekaa na mrembo hapo mbele na hata sijasikia ukimuuliza hata jina. Kwani unamwogopa?
Eh.
Eh?
Uogope mrembo ama gharama?
Eh?
We, mimi usinile. Mrembo ukimuuliza tu jina namna hii, amekuwa bankrupt. Ukimuuliza namna hii jina, akupee namba, gasi imeisha.
Ala.
Nyanyake ameaga. Vidole sijui imekunjika. We.
Emergency zinatokea.
Maja mingi. Ai, mimi hapana. Wacha tu kama atakaa hapo tuende, bora afunge.
So unasema hii kitu iko sawa.
Hii kitu iko sawa. Wewe unaona ukienda usiwe ni mgonjwa, lakini bado una steady.
Umeinua tent.
Nasa napita.
Hey, what's wrong with this man? Wewe si ni mgonjwa?
Sasa ni mgonjwa.
We. Mimi ni mgonjwa lakini huku chini iko sawa. Hapa down iko sawa. Huku tu hii mwili huku juu eh.
Ni uchungu lakini hapo.
Iko kuonesha hii kitu God alijenga vizuri.
Na hii kitu I think bagi iko na akili yake.
Ala? Yes.
Hii kitu na kama uko mgonjwa alafu imetoka 45 inaingia 90 yenyewe.
Na kwanza itatokea hivyo kama imesense mtu. Ama kama umeota watu kimutu kimakunyi kinapita.
Yeah.
Unaota una steady di. Ukiamuka uko hosi. Umedungwa mashindani ma IV nini? Ah, nini mbaya hii bado.
Lakini bado gauge iko juu.
Bado unaona ukikuwa mgonjwa na uone una steady, jua uko fiti, unapona.
Nasema uko sawa.
Na uko sawa.
Ni jamani za kuwa amelemewa kabisa lakini kitu 90 degrees imeinuka.
Wewe unakumbuka kulikuwa na story, kuna jamaa msii kazi yake alikuwa tu analipwa tu manasi.
Uko ndani.
Usiku wa manane.
Anapiga bendova sana. Ni msika.
Pesa pia ni nzuri. Unajua mtu mazee ni CEO. Huyo mtu alikuwa Igonga.
Analepuka lepuka.
Bing, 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 bing. Yaani saa 6 za usiku hizo ndo zake.
Anaogoka kweli kweli.
But anyway, si pia wademu walikuwa na furaha.
Yeah, they are happy.
Everybody was happy. I am sick and I am happy. You are making me happy.
Na hawakwenda kuripoti kumaanisha walikuwa na furaha.
Na sasa hujaiona pia documentary ya prison ya wademu? Kuna jamaa alikuwa kwa wazunye huko, wazunye wameoza. Jamaa na grindua wa madhi. Bing, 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 bing. Unajua sasa wa madhi wamekaukiwa. Sasa jamaa ndio jogo kwa wanawake.
Sasa ukimwambia tu nipatie kitu ni gonge.
Hiyo jogo ilikuwa hatari.
Ilikuwa inawalipua ndio. Wachi nafasi pumua.
Na kwanza ilikuwa soja mblaki. Na kwa blaki ni wabaya kwa hii kitu.
Wanapendaga hii kitu sana.
Kurandula. Hey, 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 hey. But anyway, they make themselves happy.
Na kama hakuna ripoti yoyote kumaanisha they are okay.
They're okay. Everybody ameagree on it.
Ameagree. So kibwagizo cha mwisho before we close Bagi.
We, kibwagizo cha mwisho ni tutaenda tuko Loitoktok.
Cup.
Tutaenda tu one month.
1 month.
Machali wenye jamari njia ni Kemana.
Waendelee
Waende Kimana.
Loitoktok.
Kimana wanatakikana.
Kuna emergency.
Waende wamarieta wademu wa madhi wawili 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 wawili.
Kuna emergency huko.
Kuna emergency ya stick huko. Tutabia watu wetu wakina Imbukulu.
Hebu waishie huko.
Tuwa deport mpaka huko.
As long as wako na changa yao tu wako set, wanaweza kukampu huko mwaka mmoja bila wasiwasi.
Wako sawa. Juu sasa unaona mpaka wana demonstrate kuonesha kuna shida. Kuna shida. Wanajua iko siku huko ushago wademu Wakamba waliletwa huko Kakamega. Waluo walichukua mademu karibu wote.
Mbaya.
Ay, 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 wengine mpaka washamarika huko. Na wakasettle. Na tena kukakuwa na round 2. Watu wakangoja tu kwa wanangoja tu kwa market.
Waliletwa na roli. Wapi wamechelewa?
Walisema watakuja, walisema hawakukaa. Waluo walinungunika mbaya.
Wamechelewa sana.
Wako wapi? Tunataka mimi sina bibi, mimi nataka. Wako wapi? Tumengoja hapa kuanzia asubuhi. Angalia sasa inaenda hata saa 1 usiku bado tuko hapa tunangoja.
Hawajafika.
Hawajafika. Oh, wademu hawakukaa. Kuonesha
Demand iko high.
demand iko high, marriage ni kitu fiti.
Fiti.
Ukiingia marriage usifikirie mambo mingi. We pigana tu stick yako na make sure bibi ameshiba na watoto wanaenda shule.
Ameshiba. Anaenda shule. Majukumu yako yakamilishe kama kawa. Sawa sawa viewers, thanks for watching. You can subscribe, like, share and comment.
Yeah.
Until next time, God willing, peace out. Rouse.
Le, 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 le.